Kwenye hii video nitashare na nyinyi matokeo ya marketing campaign ambayo nilirun na tutaanalyze pamoja jinsi ambavyo campaign ilifanya kazi. Kama utakuwa na maswali kwenye comments, nitafurahi sana kupokea maswali. Sasa kwa kuwa nyinyi nawachukulia kama stakeholders wangu, nyinyi yani ndo kama wale wawekezaji kwenye biashara, yani ndo nyinyi ndo kama mmewekeza kwenye hii biashara. Kwa hiyo nawaletea ripoti, nawaambia dear, nyinyi ndo kamati. Nyinyi ndo nimewateua kuwa kamati. Now sasa nilirun hii ad kwa sababu intention yangu ilikuwa ni ku attract business owners, wamiliki wa biashara, lakini pia na wajasiriamali kwa ajili ya kuwa nao kwenye community ambayo tunataka kwenye hii community ni community ya wajasiriamali ambao ni wanajaribu kutatua changamoto actually. Yani wanajaribu kutatua changamoto kwenye biashara zao other than kufanya tu kutengeneza pesa, ila lakini biashara zao ni zile ambazo ni kama a little bit innovative, okay? Wameweza kutengeneza hizo biashara. Now hiyo ilikuwa ni ndo intention ya hii campaign. Sasa let's talk about the creative that I had, okay? Now this is a creative ambayo I ran this creative. This was the hii ilikuwa ni creative yangu ilikuwa na page tatu. The first page of the creative, the first slide or the first part of this carousel ilikuwa ni hii. Aha. So ilikuwa ni, je, wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali unayepata changamoto kuitangaza biashara yako pamoja na mifumo yako ya kuweka kumbukumbu? Leo ngoja nikupatie ofa ya 2024. Now, why did I run this? Why was this? Kwa nini ilikuwa mbele hii? Kwa nini haikuwa hii mbele au hii nyingine ikawa mbele? Kwa nini ilikuwa hii? Ilikuwa ni hii kwa sababu hii ilikuwa imeintend kuwa hook watu. So kama wewe ni mfanyabiashara ukiona, je, wewe ni mfanyabiashara? Kama wewe ni mfanyabiashara ukisoma hii utajua kabisa hii nimeguswa mimi. Okay? Hii utajua wewe ni umeguswa wewe. Je, wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali unayepata changamoto sasa. Na hapa na address hizi pain points. Hizi pain points ni sehemu ni vitu ambavyo vitu muhimu ambavyo wanatamani wafanyabiashara, mfanyabiashara anatamani avitatue kwenye biashara yake. Okay? Kutangaza biashara yake, lakini kuweka mifumo mizuri ya kumbukumbu ya biashara yake. Okay? Sasa ofa yangu ilikuwa hii. Ofa yangu ilikuwa kwamba wakijiunga na program, Zeelim Partners Program, ambayo ni tunashirikiana nao kutengeneza kupeleka biashara zao mbinguni obviously. Tuna intend kuwafundisha kwamba utajifunza tekniki rahisi za kuuza bila kuhangaika na wateja. Utajifunza namna ya kutumia mifumo mipya kutangaza, I mean kutunza taarifa zote za biashara yako. Mifumo yetu itakurahisishia kazi ili upate muda wa kutosha kukaa mbali na biashara yako, ambayo ni goal ya kila mtu. Okay? Which mimi leo asubuhi nimetoka huko, nilikuwa nazunguka zunguka, nimekuja kurudi hapa, biashara yangu bado inaendelea vizuri. Okay? Kama hauna mzigo wa kutosha, nitakufundisha njia rahisi ya kuuza hata ukiwa hauna mzigo. Ya tano, niliwaahidi kwamba utapata kujumuika na wajasiriamali wengine, kushare ujuzi na experience ya ujasiriamali. Okay? Ya sita, utajifunza jinsi ya kutengeneza matangazo au content kwa ajili ya biashara yako kisayansi. Okay? Ya saba, kila utakachojifunza kwenye program utapewa learning materials kujifunza zaidi. Okay? Now, sasa hii ilikuwa ndo slide ya pili, alright? Slide ya tatu ilikuwa inasema hivi: kama wewe ni mjasiriamali na unafanya biashara ya kufundisha au kusaidia watu kutatua changamoto zao, cha kwanza ni follow Instagram, alafu tuma DM neno mjasi. Hii mjasi ni kifupi cha neno mjasiriamali. Okay? Tumewapa elimu partners wetu na wameongeza faida mara mbili, mara tatu ndani ya miezi miwili. Kwa sababu hii imetokana na wale ambao tulikuwa tushafanya nao kazi kwa kuwafundisha, lakini na kuwaonesha hii mifumo na namna ya kuitumia hizi systems. Yeah. Kwa hiyo haya mafunzo ni bure kwa watu 7 wa kwanza. Mwisho wa kutuma maombi ni ndani ya siku 3. Usikose hii nafasi ya kutumia teknolojia mpya ya mwaka 2024. So hiyo ndio ilikuwa ad creative yetu. Okay? Sasa ngoja tuangalie performance. Ili perform vipi hii ad creative? Tuende kwenye overview kwanza.
Cha kwanza, sikutaka dunia nzima waje kuwa watu wangu. Mimi nilikuwa nimeintend kwa watu wachache, which cost yangu ya kuwatangazia watu 65,000 ilikuwa ni dola 50 tu. Okay? Ilikuwa ni dola 50 tu. Sasa hii bajeti ni ndogo ukilinganisha na matokeo niliyoyapata. Na kwa nini? Kwa sababu niliwaelewa vizuri wateja wangu na pia hii creative pia ilifanya kazi yake. Unajua kila kitu unachokitengeneza kama ni tangazo kinakuwa na kazi. Okay? Kama ni story unatengeneza story, ile story ukipost story, ile story inakuwa na kazi yake. Je, ilifanya kazi yake? Inabidi uanalyze kujua kama ilifanya kazi yake au la. Kwa hiyo our campaign was launched with a modest budget ya $50 with a specific aim to broaden and reach and engage potential clients in our business startup sector. Okay? So tutaka mtu ambaye ndo anaanza kutengeneza biashara au anataka msaada ku market biashara yake, ndo tulitaka tumtarget. Okay? Sasa this was the overview. Now let's talk about the overview in terms of this. Okay? Tulipata total impressions 65K total impressions na engagement rates 1700 interactions. Okay? Which is not bad at all. See, click throughs tulipata 800 almost na sign ups almost watu 33 walijiunga na program. Followers wapya tulipata kama 130, mia na ngapi sijui, 130. Ilikuwa na followers 4288, sasa hivi ni 1400 kumi na kitu nahisi. Okay? Kwa hiyo sio mbaya. Demographics za watu wetu tulipata asilimia 28 walikuwa ni wanawake na asilimia 71 almost 72 ilikuwa ni wanaume. Na predominantly hao wote waliangukia kati ya miaka 18 mpaka 34. Okay? Sasa client focus yetu tulijikuta kwamba kampeni yetu imewavutia sana watu ambao wanaanza. Okay? Which hii ni habari nzuri lakini pia ni habari mbaya. Okay? In case hujui, hii ni habari nzuri lakini pia ni habari mbaya. Lakini pia hii ni habari nzuri pia kwa hawa watu 33 ambao walisign. Lakini ni habari mbaya kwetu sisi kwamba hatukupata watu ambao tayari washa establish biashara. Somehow pia kwa sababu campaign ya nature ya hii campaign nature ya hii ad creative itakuletea mtu ambaye ni startup, okay, mara nyingi. Okay? So yeah, hata kama una hasira huwezi kufanya chochote. Lakini burudani iko wapi? Burudani ni kwamba with the total ya hii hapa $50, kampeni iliwafikia watu 65,000, okay, potential clients. Hii ambayo inatuletea CPI ya 0.77. Okay? Hii ilionyesha efficiency kubwa sana na tulitumia vizuri hii pesa kutangaza. Ina maana kila mmoja ambaye yani kwa watu 1000 walioona tangazo letu tulilipa 0.77 dollars. Okay? Sasa hii ni ndogo na unaipata kutokana na nature ya creative yako, lakini pia nature ya audience ambayo unaitarget pamoja na vitu vingine vingi. Lakini pia yeah, vingine nitawaelezea as I go, okay? Now, tulipata profile visits almost hizi na tulispend hichi kiasi kwa huu muda. Hii ilikuwa hii report ilikuja nahisi hii report ni ya jana nahisi. Okay? Yeah, all right. Now, which cost per profile visit tulipata 0.08. Huyu anasema 0.7 kwa sababu anahesabia hizi clicks na hizi, okay? Lakini Instagram yeye anasema kwamba kila profile visit tulilipa 0.08. Okay? Which is not bad. Tuangalie sasa engagement. Our engagement rate was about 2.62%, indicating that campaign ilikuwa engaging. Okay, watu walishirikiana na hiyo campaign, watu walijibu kile, watu waliclick kila sehemu ambayo tuliwaambia wa click, which is very very good. Sasa this level of interaction inaonyesha kwamba biashara ni very very promising, na tukiendelea kufanya kazi na hili kundi la wajasiriamali Tutapata vizuri, tutapata wateja wengi sana na hii kundi la wajasiriamali. Sasa tuongelee convergence, alright? Sasa kampeni ilipata hizi click throughs, okay? Ambayo ni okay, nitapokea baadaye. Okay? Tulipata hizi click through rate CTR ya 1.22. Okay? Hii inaonyesha kwamba asilimia ya hawa watu walioona, okay, ni 1.22 ya watu ndo waliclick. Okay? Lakini pia we successfully converted 33 kati ya asilimia ya 1.2 ya watu walio click, tulipata watu 33 ambao ni new clients, ambayo ilitupa conversion rate ya 0.051%, which hii ni ndogo, it's very very low, lakini inakuja kuja tukiendelea kurun hii campaign. Actually hii campaign inabidi tuiadjust, lakini hii campaign tutaiacha ina run, lakini tutataka tutengeneze creative nyingine ambayo I think ita perform better than this. Okay? Kwa hiyo while our conversion rates are developing, the quality of the clients all being the startup phase, okay, ina align perfectly na focus yetu ya biashara yetu. Okay? Sasa tuongelee demographics kidogo. Our demographic breakdown shows a strong engagement kwa wanaume. Tulipata wanaume wengi ndo walihusika sana masela kwenye kampeni yetu, lakini pia tulipata asilimia 28 almost ya wanawake. Okay? Sasa hawa wote walikuwa kwenye hii range ya age group ya hawa watu. Na let me see, let me see, let me see. All right. Hii hapa. Okay? Kati ya watu wote tulipata wanawake asilimia 28, wanaume asilimia 71. Lakini pia age range yetu ilianzia hapa kati ya watu 18, miaka 18 mpaka miaka 35. Ndio watu ambao tunadeal nao kwenye biashara. Kwa sababu asilimia kubwa ya hawa watu ndio wanaanza biashara, ndio wanaanza biashara. Watu ambao wako huku washaelewa biashara, washaendelea. Okay? So, yeah. Now, hizi taarifa tutazitumia zaidi kwenye kutengeneza creatives pamoja na content kwa ajili ya kuwatangazia hawa watu. Okay? Yeah. Lakini community yetu pia imeongeza watu. Tumepata followers zaidi 130 ambao ni wafanyabiashara, which hata kama nisingekuwa na hao followers 4000 nikapata tu hao followers 130, hawa wanatosha. I promise you, hawa wanatosha kuanzisha biashara kubwa sana mtandaoni. Watu 130, which hawa watu ndo nitafanya nao biashara hawa watu. Okay? So hawa followers wangu wapya na ndo tutadili nao hawa, tutawasaidia kwenye kutangaza biashara zao. Kwa hiyo hii campaign ilikuwa successful, ilikuwa very very successful na in terms of engagement, lakini pia na cost efficiency, lakini pia na kuwafikia target audience yetu, kwa sababu ndio watu ambao tulitaka. Lakini pia tulitaka hii kama ni sample ya demographics ambayo tulikuwa tunataka tu target ili tuje tukatumia cost nyingi next time. Lakini tutaendelea kurefine hizi strategy na kuangalia ni vitu gani ambavyo tutafanya ili tuendelee kumuelewa zaidi mteja wetu na kumhudumia vile ambavyo tunataka. Okay? Kwa hiyo kuanzia hapa tutaplan na kustrategize upya kujua namna ya kuwafikia hao wateja wetu, na other than that nawashukuru sana ndugu zangu. In case una swali au unataka kujiunga na program, nitakukaribisha sana kwenye program, which hii program ni na expect kwamba wafanyabiashara wetu wataelewa namna ya kutumia kutengeneza matangazo na kuelewa namna ya kurun hizi creative pamoja na kuanalyze jinsi ya kurun hizi creatives. Yeah. Yep. Kwa hiyo so far nahisi kama huu ni mwisho wa kupokea watu ambao ni maombi ya bure. So from now on hawa wateja ambao tushawapata ndo tutawatreat kama wafalme kuanzia hapa na kuendelea. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Alhamdulillah. Karibu sana.